Kwa majina ni Moti Kaburu kutoka hapa kanisa ya Eco PCA. Kanisa tulikuwa tunatarajia Deputy President aingia kwetu leo, lakini tumeshangaa sana after kuweka hizi tent jana asubuhi sana kwa kunanyesha hapa na baridi mingi. Tunashangaa tukiambiwa tukuje asubuhi leo tena tukuje tutoe tents, event yetu imekuwa postponed. Tunashangaa watu wanasema ati serikali jana ilisema, Kagwe alisema kwamba ugonjwa imekuwa imeongezeka zaidi. Sasa tunashangaa mbona ugonjwa inaongezeka wakati Ruto anaingia Tharaka Nithi, lakini hao watu wengine wakienda rally zingine zao, hao wengine wanasiasa, hao wengine si watanji, hao wengine wakienda hawaulizwi. Lakini sisi tunashangaa sana Tharaka Nithi, kwani tumepea serikali nini? Wanatufungia kila kitu. All our opportunities tunataka zote zikikuja kwetu wanatupingia zote. Saa hizi it is almost mara nyingine ya tatu. Hii ni ya tatu sasa wametufungia hii event yetu ya kuwa huko ya Deputy President kuwa hapa Tharaka Nithi.
Kwa majina naitwa Kenneth Martin Mwenda. Mimi kitu ya kushangaza sana, jana tulirauka asubuhi sana tukiwa tunanyeshewa, tukakuja kuweka hii hema kubwa unaona hapa. Tukasikia simu imepigwa kitu saa 11 jana, tukaambiwa Deputy President ataingia hapa. Na hii ni kama mara ya tatu tu hiyo sherehe imeahirishwa. Sasa tunajiuliza sisi kama wananchi, sasa sisi twashangaa hakuna haki. Sasa haki itaonekana lini? Kama Deputy President akipanga kuingia hapa Tharaka Nithi ndio ugonjwa inazidi. Tunajiuliza kwani hatuko Kenya ingine? Tunaona president wanaenda tu wanafanya rally zao huko, alafu Ruto akisema anaingia hapa ndio tunafungiwa. Bado mbosi wetu hatuko tumeamkia tumelipwa kwa sababu tenti tulikuwa tumeambiwa na hao wenye walikuwa wanaitisha ati tutalipwa hii kazi tukifanya. Saa naona tu hakuna pesa tutapata, pamoja na kuchoka kwa sababu kazi yenye tulikuwa tumefanya sasa imeahirishwa, tukaambiwa sasa tungonjee mpaka wakati serikali itatangaza hakuna ugonjwa.
Kwa majina mimi naitwa Monene Nyaga. Okay, jana tulirauka asubuhi sana. Kwanza mimi njuzi sikulala, nilikuwa natarajia kuamka jana nikuje tuweke matenti hapa juu tulikuwa tunangojea deputy wetu president, lakini saa hii hatumpati, na mpaka raia wa huku Tharaka Nithi walikuwa wamemngoja sana. Tulikuwa tumengoja mpaka viongozi wote akina Muthomi Njuki, Beatrice Nkatha wote akina Pato mbaki, lakini saa hii hatuwapati. Saa hii ni kubomoa matenti tunabomoa na tunashindwa mpaka sisi mpaka unga saa hii hatujapata. Juu tunashindwa mpaka mabibi wetu tutapelekea nini?
Ni mbaya sana kuona vijana wamerauka asubuhi wanafanya kazi yao ile wanakulia kila siku, lakini saa ingine ikifika wanaambiwa ati kile walikuwa wanangoja hawatakipata. Tunaambia serikali hiyo mchezo wanacheza sio mchezo mzuri, sababu tunajua kuna mikutano ingine inaendelea mbele na hawaulizwi, lakini ikifika Tharaka Nithi tunaona kuna tofauti, sababu huyo deputy alikuwa anataka kuingia hapa kusaidia kanisa, tunaona hiyo imecancel kwa sababu ya corona. Sasa vijana wanauliza kwani corona inakuwa ngumu wakati deputy president anakuja Tharaka Nithi? Hivyo kama mtembei wa keki ndipo nauliza hivyo.
Majina naitwa Alice Kagai, mfanyikazi Kuu Special School. Tulikuwa tumengojea Vice President sana kwa hamu, tukaandaa nyimbo mingi za kumwimbia, tukatengeneza beats, Necklaces chondo apelekee bibi yake, na saa hii hatuna furaha hata kidogo juu amekosa kuingia.
Kwa majina naitwa Mrs. Violet Jero. Ningependa kusema sisi kama ambao walikuwa na mgonjwa mdogo wa mheshimiwa, mdogo wa president, hatuna furaha kwa vile hakuingia. Especially hawa wanafunzi wetu hawana furaha kabisa, lakini wangependa haongee na wao juu unajua wakipata kitu cha kuwafurahisha wanafurahi zaidi ya zaidi mpaka unakuta wengine wanaanguka. So kitu kikiwafanya wafurahi zaidi unakuta wameanguka, na wakikasirika zaidi unakuta pia wameanguka. Jioni jioni kuna mwanafunzi alipatwa na ziza akaanguka, na tukajaribu kumpeleka hospitali na akatibiwa. Ubaya hatukuwa na gari, kwa hivyo tungependa akiongea nao wanafunzi watafutie gari angalau ya kuwa tunawapeleka hospitali ama tunawapeleka matembezi. Walikuwa wametengeneza vitu nyingi sana. Wako na shelter and workshop, walikuwa wamejipanga vizuri vile hata wangeingia na fashion show yao waonyeshe kazi ile wanafanya, na ni watoto ambao wamejitahidi sana na wanatia bidii.